Ndivyo ambavyo tunaianza wiki mpya ndani ya MamaMia ya EastAfricaRadio. Karibu sana msikilizaji, ikiwa ni saa 4 na dakika 17, burudani nzuri unaipata kutoka kwake DJ Mkali Dr. K. Jukumu lake kubwa na kitu ambacho anatamani kukupa ni mziki mzuri ambao umeusikia msikilizaji kupitia EastAfricaRadio na kipindi kizuri cha MamaMia, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kuyafahamu mengi, kujifunza mengi, yanakukutanisha na watu wengi na kukupeleka katika ule ulimwengu ambao unatamani kuwepo kimawazo, kifedha, kibiashara, kielimu, yote hayo unayapata kupitia MamaMia ya EastAfricaRadio. Safari hii inatamatika pale 6 kamili mchana kama ilivyo kawaida. Yusta Msowoya ni super presenter pamoja na mwenzangu Kinara Mariam Kitosi.
Mvua tunayo, kwenu ipo?
Mvua tunayo? Kwetu ipo.
Na mamlaka ya hali ya hewa inasema mvua bado tunayo mpaka Jumatano hivi kama sikosei.
Sana.
Kwa hiyo hali ya hewa nzuri, tunashukuru Mungu, japo kwa wale ambao wako katika maeneo hatarishi, wako kwenye hali kidogo, wanatakiwa kukaa kwenye hali ya tahadhari kwa sababu ya tahadhari ambayo imetolewa na mamlaka ya hali ya hewa. Lakini kikubwa tumeanza wiki mpya salama kama Yusta alivyosema, tukukaribishe tu, tuna masaa mawili yaliyojaa burudani, elimu, habari pamoja na madini kibao. Kama kawaida yetu MamaMia huwa tunakuwa tumesheheni hapa. Unaweza ukatusikiliza online kupitia www.eastafricaradio.com. Tunapatikana pia kupitia application ya TuneIn. Kama una simu yako ya mkononi smartphone, unapakua tu, inategemea unatumia simu gani. Unaweza ukaingia Play Store ama App Store, ukatafuta TuneIn, ukapakua na ukatafuta EastAfricaRadio, ukatusikiliza popote pale utakapokuwa. Tufuatilie pia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Twitter, Instagram pamoja na Facebook, tunapatikana kama EastAfricaRadio. Na YouTube pia tunapatikana kama EastAfricaRadio. Huko kote tumekaa vizuri. Kwa hiyo ni wewe tu kuendelea kutusikiliza, kutufuatilia na kuhakikisha upitwi na chochote ambacho kinajiri kutoka kwetu. Karibu.
Sawa sawa, msikilizaji wa MamaMia ya EastAfricaRadio, ukipita pale kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter, bila kusahau channel yetu ya YouTube ya EastAfricaRadio, utaona jambo pale tumekuandalia. Na leo kwenye MamaMia, kwa kuianza wiki hii, tupo na mwanamke hapa ambaye yeye anataka kukuonyesha wewe mwanamke, mwanaume pia ambaye unaisikiliza EastAfricaRadio na MamaMia, wewe mjasiriamali, ili linakuhusu leo. Ni fursa zipi ambazo zipo? Unajua sasa hivi Mariam Kitosi, ukipita huko majiani huko ukipita, basi sisi wanawake tukipita basi kitu kidogo tutasikia, tutafanyaje tena na nyie ndo mnaongoza nchi.
Ndio.
Yani mama
Lishakuwa neno. Na ndio ukweli, lakini kwani uongo?
kabisa. Ni kweli. Sisi ndo tunaongoza nchi, dola tumeshikilia sasa. Na kwa kuongoza nchi, hatutaki tu kuongoza nchi peke yake, kwenye biashara, kwenye uwekezaji huko nako pia tunataka tuwe vinara. Tumeshachoka kila siku ikija ripoti Mariam, mabilionea wanaonekana ni wanaume tu, wawekezaji wakubwa ukiangalia ni wanaume tu, alafu kwenye wajasiriamali huku ndo unatukuta kina mama. Sasa hivi na sisi tunasema tunawafuata huko huko, tunawatilimisha, afu sisi tunakaa pale juu tunatulia.
Ndio maana yake tunashikilia chati ya juu kama ulivyosema. Tunataka tupate wanawake wengi vinara ambao tunajivunia, na sisi tutawaalika hapa kuzungumza nao kutokana na yale mazuri au mafanikio ambayo wameyapata kupitia nyanja tofauti za kibiashara. Popote pale ambapo mwanamke anapambana lakini mwisho wa siku kapata mafanikio, basi sisi tutajivunia yeye. Kama ambavyo tumemwalika Devota David Mkwawa ambaye pia ni kinara kwa sababu ni mfanyabiashara, ni mkurugenzi wa First SuperMarket, na atazungumza na sisi kuhusiana na mambo mengi. Kubwa tunaangalia nafasi, fursa ambazo zimetuzunguka wanawake na jinsi ya kuzitumia nafasi hiyo ili kuweza kuwa wabunifu zaidi na kuendelea kusimama katika masuala ya kibiashara. Devota, karibu sana kwenye MamaMia.
Asante sana, nashukuru.
Habari za nyumbani, majukumu,
Habari za nyumbani ni nzuri, majukumu ni mazuri, biashara zinaendelea vizuri tu.
biashara zinaendaje? Ete, changamoto za hapa na pale.
Ndiyo. Changamoto zipo, haziwezi kukosekana kwa sababu kila kitu lazima kinakuwa kina changamoto.
Ndio.
Na ili uweze kufika pale unapotaka kufika, lazima changamoto ziwepo.
Kwa nini uliamua kuchagua kufanya biashara ya supermarket?
Nilipenda kwa sababu huwezi kufanya kitu ambacho hukipendi.
Okay. Ulianza kupenda kwanza?
Nilianza kwanza kupenda na ndio nikakifanya. Kwa hiyo ndo maana nikakaa, nikafikiri Ni bora nifanye kitu ambacho nakipenda.
Kabla ya kufanya biashara ya supermarket, pengine ulishapitia kwenye biashara nyingine ambazo ni ndogo ndogo ama ulianzia hapa?
Hapana, biashara niliyoanza nazo ni zile za chini kabisa.
Mm. Mm.
Unajua mpaka ukifika kwenye level ya supermarket ni level fulani ambayo ni ya mwisho kiukubwa zaidi.
Mm. Mm.
SuperMarket ni kitu kikubwa.
Ndio.
Kwa hiyo sikuanzia hapa, nilianzia chini kabisa, ambapo kwenye mtaji mdogo sana kama wa shilingi 10,000 tu.
Tafadhali.
Hapo ndo tunapataka hapo.
Unajua Mariam, kuna kitu kimoja, kuna siku mtu mmoja ananiambia, unajua mara nyingi nikisikia wanawake ambao mnakuwa nao kwenye kipindi cha MamaMia, yani kwamba alipoanzia hajawahi, yani unakuta asilimia kubwa anakuambia nilianza shilingi 10,000, nilianza shilingi 5,000, nilianza shilingi 20,000.
Eh? Mm. Ndio.
Wakati huo yeye amekaa anasubiri aipate shilingi 500,000, apate 200,000, kiasi cha chini sana apate shilingi 100,000 ili aanze biashara. Alafu leo wewe Devota unatuambia kwamba ulianza na shilingi 10,000 na sasa hivi tunapozungumza naye ni mtendaji mkuu huyu wa First
Mhm.
First Supermarket, yeah.
Supermarket. Umeona eh?
Yes.
Tutarudi hapo tuambie kwenye hiyo 10,000 ilikuwaje kuwaje, matokeo yake 10,000 imekuzalishia,
Mhm.
Ikazaa mabilioni.
imekupa supermarket.
Yeah.
Ase, hatari kweli kweli. Tulia nasi hapo msikilizaji wa MamaMia. Fikia kwa kwenye mamilioni ya pesa, alianzia na shilingi 10,000. Swali hili nimekuwa nikiulizwa na watu wengi, inawezekanaje yeye ameweza wakati kuna watu wamejaribu na shilingi 20,000 wameshindwa, wamejaribu na shilingi 50,000 wameshindwa, wamejaribu na shilingi 100,000, 500,000 mpaka milioni 1 wameshindwa kufikia alipofika kinara wetu Devota. Wewe ilikuwaje?
Na wakati mwingine sio kwamba hata wamejaribu, wengi pia huwa wanalalamika kwamba tunashindwa kujaribu ama kuanza kwa sababu hatuna mitaji, lakini wakati huo unakuta na smartphone ambayo inamgharimu hata mamilioni ya shilingi, amevaa dhahabu ambazo ukizitoa gharama yake ni kubwa, lakini Devota anakwambia alianza na shilingi 10,000.
Ni kweli.
Hebu tuanzie hapo kwenye story ya shilingi 10,000 ilivyokutoa chini mpaka kukupeleka juu ambapo umefika sasa hivi.
Asante sana Mariam. Naweza nikasema, unajua ukiwa na nia na kitu fulani lazima utakitimiza.
Mm. Ni kweli.
Sawa? Kwa hiyo mimi naweza kusema kwa sababu nilikuwa napenda sana kufanya biashara kuliko kuajiliwa, ingawa si kubaya. Nisiseme kwamba mkajisikia vibaya, hapana. Ni kitu ambacho ni nature, yani ambacho nilikuwa nakipendelea sana.
Ndiyo.
Kwa hiyo nilikuwa ni mbunifu, yani nikikaa napenda sana kuangalia nini mtu anafanya.
Mm.
Unajua Mariam, unaweza ukajifunza kitu fulani kutokana tu na mimi, tukikaa tu pamoja na ukakipenda.
Ni kweli.
Sasa mimi nilikuwa bado ni mwanafunzi nasoma chuo, lakini nilikuwa nikirudi nyumbani kwenda kufanya shughuli zangu pale nyumbani, nilikuwa namuona mamangu, kwa sababu mimi haya yote nimevutiwa kupitia kwa mtu fulani ambaye naweza nikusema yani ni kama mentor wangu, alikuwa ni mamangu.
Mm.
Kwa mamangu alikuwa na vitu anavifanya. Sasa nikawa namwangalia sana kwa umakini. Nikasema kumbe unaweza hata ukiamua kitu fulani. Kwa mwisho wa siku nilipomaliza chuo nikawa nipo, unajua ajira kupatikana ni ngumu kidogo. Nikasema kwa nini nijibweteke? Kwa nini nisibuni kitu fulani ambacho kinaweza kunisaidia?
Mm.
Ndio pale sikuwa na pesa, lakini nikaamua kwa nini nisifanye hivi. Kwa hiyo mimi nilianza kwa biashara ndogo tu ya kutengeneza maandazi.
Oh, wow.
Ya, lakini yale maandazi nilikuwa nayatengeneza vizuri sana. Na pia hata mimi mwenyewe nilivyokuwa najiweka, yani lile soko la maandazi nililipata kwa kasi kubwa. Kwa ile 10,000, unajua unga wa maandazi si 10,000.
Mm.
Unajua kabisa ni kama 1500, 1600.
Ni kweli.
Ya, kwa hiyo mimi nilianza na kilo zangu kama 2. Lakini kadri nilivyokuwa nikiendelea ndo vile mafanikio yangu yalivyokuwa yakiendelea. Kwa hiyo ndo maana huwa napenda sana kuona mtu usiwe unalalamika sana kwamba mpaka nipate pesa kubwa ndio niweze kufanya kitu fulani. Hapo utachelewa.
Na wapo wengi wa namna hiyo, wapo wengi sana.
Wapo wengi na nakutana nao kwa sababu mimi ni mshauri wa biashara.
Mm.
Sawa, kwa hiyo unakuta mtu anakuambia mimi nina 100,000. Ile 100,000 nitaifanyia nini?
Mm.
Sasa nikianza kumpa historia yangu nilikotokea, naambia hata hiyo pesa yako ulionayo ni kubwa sana. Umeona? Kwa hiyo mimi ilinipelekea yani mpaka pale kufika mafanikio makubwa mno Mariam. Kwa hiyo ile 10,000 nikatengeneza, nikauza, yakaisha, yakaendelea na sikuweza kubaki pale pale kwenye maandazi. Kwa hiyo msingi ulivyozidi kuwa unakuwa na mimi napanda step nyingine nyingine. Kwa hiyo lakini nilianzia chini 10,000 lakini ikazaa zaidi na zaidi.
Mm.
mpaka hapa nilipofikia sasa.
Hapo pia nimejifunza ukitoka kwenye biashara, nimerudi nyuma kidogo kwenye swala la malezi kama sisi kina mama, jinsi gani ambavyo tunatengeneza mazingira mazuri pale nyumbani, watoto wetu wakawa wanatuona na wanajifunza.
Kina mama ndio tunalea watoto wetu. Wanatuona ni tunafanya, na pia tuwavute tuweze kukaa nao Mariam. Mtoto mfundishe, hata kama mimi sasa hivi mwanangu wanasoma, lakini kile kipindi cha likizo huwa namwambia twende ofisini kwangu, mkaa pale SuperMarket.
Ndio.
Tena sasa hivi kidogo tuna hizi mambo ya kisasa, naambia umeona anachofanya pale dada, mkaa pale, angalia nini anafanya, zunguka, ona mazingira, kwa sababu sisi ni binadamu.
Ndio.
Ndio.
Kuna leo naweza nikawepo, kesho nisiwepo.
Ni kweli.
Unakuta sasa nani atakayeangalia vile vitu? Na watoto wako wapo, kwa sababu hujawafundisha, unawaacha tu wakae nyumbani. Ndio yale madhara baadaye tunapata watoto ambao wanakuwa yani ni wale bila kufanya kazi hawezi kufanya kitu chochote. Au tunaacha miradi mikubwa inakuja inakufa, inashindwa kuendeleza, hakuna msimamizi.
Kwa sababu hakuna msimamizi.
Lakini vile mtoto unavyomfundisha akiwa mdogo, kwa kweli tunakuwa tunawapa experience fulani ya kufika pale hata bila ajira, na wao wakafikia malengo yao.
Devota, umezungumza kitu kimoja kwamba pia wewe ni mshauri wa biashara na wanakufata watu wengi, anakuambia mimi nina shilingi 100,000 hii lakini nashindwa, sijui nifanye nini. Katika kitu ambacho umekigundua kwenye kutoa kwako ushauri wa biashara na hao ambao umekutana nao, kipi kinachowatatiza? Kwa sababu wako wengi, kuna mtu ana shilingi 500,000 kabisa, lakini anakuambia hii hainitoshi kwa biashara ambayo nataka kufanya. Mwingine ana milioni 1, anasema hapana, nikipata milioni 5 hapa ndo nitafanya biashara. Kuna mwingine anasema nikipata mimi milioni 13, nikipata milioni 10. Lakini hapo unapomwangalia ana milioni 2, ana milioni 1, ana 500,000, lakini anakuambia hii ndio nayo itoshi, nataka nipate milioni 20 ili nikifungua SuperMarket yangu hapo nafungua SuperMarket ya uhakika.
Asante, swali zuri sana hilo. Unajua watu wengi hawafanyi vitu kwa kupenda, wanafanya vitu kwa kuiga. Usije ukafanya hicho kitu ukaona mimi na SuperMarket.
Embu ongeza sauti kidogo hapo, urudie hapo. Yani kwenye kuiga na kupenda.
Ehe, yani nasema hivi, watu wengi wanapenda vitu kwa kuiga. Fulani anafanya nini, sio anapenda yeye hicho kitu.
Ndio.
Mmenielewa Yusta?
Nakupata vizuri.
Kwa sasa hapo ndo nataka nikudadavulie. Unaweza ukawa Yusta una milioni 1, milioni 2, milioni 10. Wewe ukavutiwa Devota SuperMarket yake ulivyokuja. Na wewe pesa hiyo unayo, si ndio?
Ndio.
Na una uwezo wa kufanya kile kitu anachokifanya Devota. Sawa. Sasa huna experience nacho kile kitu. Hujui mimi changamoto na nini nazozipitia mpaka nimefikia pale. Sawa? Na wewe unakuwa hicho kitu ukifahamu. Jambo la kwanza, napokuwa nakaa na watu na washauri, huwa swali langu la kwanza namuuliza unapenda nini kufanya? Yeye ndo aniambie mimi, sio mimi nikuchagulie wewe.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Yusta, usije ukasema una yani mtu fulani ana duka la nguo kwa sababu na mimi na hela inatosha kufanya kile kitu na wewe ukakifanya. Ndio maana unakuta watu wengi wanaishia njiani. Sawa eh? Kwa hiyo penda kitu, usiige kitu.
Ndio.
Itakusaidia kufika yale malengo unayoyataka. Ndio maana hata mimi umeniuliza hilo swali, kwa nini SuperMarket? Kwa nini kisiwe kitu kingine? Sawa? Nikakujibu kwamba ni kitu ambacho nilikipenda, ndio maana nakifanya na ndio maana kinasonga mbele. Mimi sirudi chini. Siku zote napanda. Yaani nachomshukuru Mungu. Na kingine, ukiwa na experience na hicho kitu unachokifanya, kwa kweli huwezi kuanguka hata siku moja. Sawa. Na kingine kinachowashinda watu kikubwa sana, usimamizi. Yaani akishakuwa boss anapenda kukaa na kutuma.
Tutulie hapo ya kuwa boss na kutuma. Turudi pale, kuna kitu umezungumzia experience na kuna kitu umezungumzia kupenda.
Yeah.
Kwamba mimi napenda kufanya biashara ya SuperMarket kama wewe, lakini sina experience, sijawahi kumiliki hapo mwanzo, sijawahi kumiliki SuperMarket, lakini napenda kufanya biashara ile. Nasaidikaje hapa?
Okay. Sasa hapo kama ukija kama mimi mshauri, nije nikushauri wewe sasa kwamba ninapenda kufanya kitu unachokifanya wewe Devota. Sawa? Nitakwambia sawa. Nitakupa faida ya kile kitu, nitakupa na hasara ya kile kitu. Sasa wewe sasa ndio utakapo nijibu mimi, utaweza kufanya hicho kitu? Baada ya hapo utakapo nijibu yale majibu nikiaridhia, ndio nina uwezo sasa wa kukwambia Yusta, fanya 1 2 3.
Utafanya kama navyofanya mimi. Umenielewa eh? Lakini kitu ukitaka ufike, yani malengo makubwa, fanya unachokipenda, usifanye ulichokiona. Na ndio maana hata mimi mpaka sasa Yusta nipo vizuri sana, na si kwamba biashara yangu ni hiyo moja tu ya First Supermarket. Hapana, mimi nilianza na saluni ya kike, nikaja duka la nguo, sawa, nikaja supermarket, mpaka sasa hivi na biashara nyingine.
Tubaki hapo hapo kwenye biashara hizo ambazo umezitaja hizo tofauti tofauti.
Ehe.
Umetuambia tufanye vitu tunavyovipenda.
Ehe.
Kuna duka la nguo, kuna saluni hapo na una supermarket.
Mhm. Mhm.
Hivyo vyote umevifanya unavipenda au ndio kwenye kutafuta kujua unapenda kipi? Ndio maana ukawa unafanya hiyo, una saluni, una duka la nguo.
Yusta, unajua unapokuwa unaanza, nilivyokuambia nimeanza na 10,000. Elewa 10,000 maandazi, yani ndio msingi unaoendana na kile kitu.
Ulianza na maandazi.
Sawa, saluni na yani mtaji wako unavyopanda utafanya kitu na uwezo uliokuwa nao. Unajua supermarket ni level kubwa sana.
Sawa sawa.
Ndio.
Nakuelewa.
Ni level kubwa ya juu sana.
Ndio.
Nadhani mnaingia supermarket mnaona vitu viliomo.
Tunaona.
Sawa. Kwa hiyo ni lazima mimi ningepanda kutokana na ile hali niliyokuwa nayo ya kipato. Saluni ni kitu simple tu. Sawa, ambacho hakihitaji mtaji mkubwa sana. Kwa hiyo nilivyopata mafanikio kwenye maandazi, nikaona kitu gani niboreshe, nitoke huku niingie stage nyingine. Kwa hiyo stage niliyopanda nikaona kwa nini nisifungue saluni, ingawa nilikuwa naipenda. Si unaniona mimi nilivyo na najipenda sana.
Ndio, mashallah.
Kwa hiyo na saluni pia niliipenda. Kwa hiyo nikaiweka, jamani, nilipata wateja. Yaani unajua kitu ukifanya unakipenda unafanikiwa sana. Na sio kwamba niliacha kwa sababu siipendi, niliacha kwa sababu nimepanda kiwango.
Kwa zile ambazo ulikuwa unapita, ulikuwa unaacha unaenda kwenye biashara nyingine.
Na hacha ehe, ehe, yes. Unajua ukiweka mabiashara mengi unakosa usimamizi. Ndo watu wengi unakuta anaanguka. Siwezi kusema nisimamie huku saluni, nisimamie huku duka la nguo, nisimamie huku supermarket. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilivyopenda nikawa naona kila napopanda ile level naamua niachane na kile kitu, niendeleze kitu kingine kikubwa zaidi ya kile ambacho ninacho. Kwa hiyo ndo maana Mariam nimeanzia maandazi, saluni, duka la nguo.
Nguo.
Na nguo hizo zilikuwa ni nguo mchanganyiko, duka kubwa sana sana, na yani mchanganyiko, na ninasafiri mwenyewe, naenda kuchukua mzigo mwenyewe nje.
Unauza za kike, za kiume, watoto.
Na watu wengi walinifahamu kupitia hiyo biashara kwa kweli, na ilikuwa ni kubwa, ni nzuri sana. Sasa baada ya hapo sasa nikafungua tena biashara nyingine kubwa zaidi ya ile ambayo ilikuwa ni bar, lodge, pub.
Wacha.
Ni nzuri, sikupenda kuiacha, lakini zile changamoto nilizokuwa nazipata kwenye ile biashara, nikasema hapana, kwa nini nimkosee Mungu?
Inatosha.
Inatosha. Ila ni biashara ambayo ndio ilinipa hela sana
Ngoja kwanza. Yaani ni changamoto gani hizo ambazo ulikutana nazo pamoja na kwamba biashara ilikuwa ni nzuri na
Pesa
sana.
inalipa na
Yani
ipo.
ukaamua kuacha kwenda sehemu nyingine?
asiwadanganye mtu, yani biashara mbaya mbaya ndio zenye hela sana.
Zina hela sana.
Mbaya mbaya maana yake nini? Mimi nataka ufafanuzi hapo.
Ubaya wa kumiliki lodge uko wapi? Ubaya wa kumiliki baa uko wapi?
Na changamoto zake ni tofauti na hizo zingine. Ni zipi hizo ambazo zilikufanya ukatoka ukaenda kwenye biashara nyingine?
Yani unajua changamoto kubwa niliyoipata kwenye bar and lodge, unajua vile vitu unavyoviuza pale ni watu wanakunywa, na wakinywa akili zao saa nyingine zinakuwa tofauti kidogo.
Si wanataka kwenda kupumzika kwenye lodge hapo hapo. Kwa hiyo inakuwa ni una.
Sasa sikiliza hizo changamoto. Unajua unaendelea pale, watu wanaendelea na shughuli zao, kinaweza kikatokea ugomvi hata hujui unakotokea. Ti, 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 ti. Ha!
Mara ukampiga chupa mwenzake kichwa.
Defender limekuja.
Mama we.
Mmiliki hapa ni nani? Shabebwa Devota kituoni kwekwa jamani.
Oho.
Kweli nikasema nini? Eh? Kwa nini lakini?
Pesa naitaka kweli, pesa tamu.
Afu ni tamu jamani ile biashara jamani, asiwafiche mtu jamani, biashara ile ni nzuri.
Pesa yake inanoga.
Dada, sitaki kusema nilikuwa nauza kwa siku shingapi, watu wasije wakanifatafata, lakini ni biashara ambayo ilinipa hela.
Umeona?
Yaani nilikuwa hata nikisema nijenge nyumba naona nachelewa, nilikuwa nanunua nunua.
Ndio.
Sasa wewe fikiria hiyo biashara ulikuwa unaingiza kiasi gani?
I say.
Ni biashara nzuri mno, ila ni biashara yenye changamoto iliyonipa shida katika biashara zangu zote. Sasa nikasema sitaki kukosa kwenda mbinguni kwa sababu ya binadamu.
Ndio.
Safari ya mbinguni kutaka kuikosa.
Naipenda. Umeona?
Unasema yale mambo ya uende mbinguni mimi sihitaji.
Sitaki. Nishazipata hizi, ngojea niachane nayo kwa sababu hata hilo Nikafanya toba na lile eneo lilikuwa ni langu, nikaamua kulipiga bei.
Kwa ukafanya toba?
Yani niachane kabisa na kila kitu pale.
Na sawa sawa.
Lakini nilikuwa ni maarufu. Nani asiyenijua Dar es Salaam hii?
Tafadhali.
We huyo huyo.
Au ndo Devota yule nilikuwa namsikia yule Devota.
Yusta, umenishinda tabia.
Lakini nilikuwa ni binti mdogo, jifunze, nilikuwa na umri wa miaka 25.
Ndio. Tafadhali.
Kweli kabisa.
Kipindi unamiliki hivyo vitu.
Na biliki hicho kitu hicho. Mimi nilikuwa na miaka 25. Nika binti yani kama wewe ulivyo hivyo. Kadogo dogo.
Sasa mimi sina hiyo miaka, ni aka kamwili tu.
Una hiyo lakini kamwili yako. Kwa kweli ni kabinti kadogo lakini kalikuwa kana akili sana.
Sasa hapo tena unanirudisha nyuma. Sasa ile shilingi 10,000, ulipoanza na ile shilingi 10,000 ulikuwa na miaka mingapi?
Leo mnanifurahisha sana.
Yaani mimi nimeanza shule nikiwa mdogo sana.
Okay.
Kwa hiyo hata elimu yangu baada ya kumaliza chuo nilimaliza nikiwa na miaka 22. Sawa eh?
Ndio.
Sasa 22 pale pale nilikuwa nimeshaanza biashara.
Okay.
Lakini nilikuwa na tuseme na nuru, napendwa. Na hata hii nyota, yes, yes.
Nyota tena ile wanasema umeoshwa mfedha fedha tena wewe.
Ehe. Sasa hizo biashara nimeanza kidogo kidogo.
Ukishika jani linageuka pesa.
Lakini siku nikaenda benki nikasema, ngoja nijitutumue. Hivi hivi nilivyo. Nikafika nikaongea na manager, nikamwambia nahitaji mkopo. Nataka nifanye kitu fulani. He, wewe, wani vile nilivyo. Nikamwambia mimi una nini? Nikamwambia nina vitu. Kitu gani? Nikamwambia ninafanya biashara na hiki bar, lodge and pub. Kweli kweli. Akatuma afisa mikopo kwenda pale akague kwanza, manake kama mtu kanavyoongea
Aje akague.
Alijua unawapiga nani?
hakaendani na hicho kitu.
Ndio.
Lakini huwezi kuamini Yusta, mkopo wa kwanza nilipata kama milioni 50.
Tafadhali.
Kweli kabisa. Yule madam sasa nampenda mpaka leo na natamani hata siku naye muite. Ni mama ambaye ananyanyua sana watu. Nitawakutanisha naye siku moja.
Kwa kweli atatufaa.
Yani nitakutanisha naye siku moja.
Hilo ndo la msingi.
Na sasa hivi ni branch manager wa Mlimani City.
Wow.
Na bado ananitumia mimi Devota, aniache.
Sawa sawa.
Kwa sababu alivyonipa ile hela ilinipa mafanikio. Jamani, watu wengi wanaogopa sana kukopa. Jamani, msiogope kukopa pesa.
Sio unaona watu wanafilisiwa.
No, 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 no. Pesa ukiichukua ile ukaiwekeza kwenye biashara, kwa kweli unapata faida kubwa sana.
Sasa hapo kwenye kukopa, nafikiri kitu ambacho kinawafilisha wanawake au watu wengi, wafanyabiashara wengi, ni kukopa bila kuwa na malengo na mipango na ile pesa.
Ndio. Na ndio hicho kinachokosea. Unajua, unapokopa pesa, kopa ukiwa una kitu, usikope huna kitu. Hapo utakwama.
Kuna mtaalamu mmoja wa masuala ya fedha niliwahi kumsikia akitoa ushauri. Anasema kwamba usikope pesa ukiwa unaenda kuanza biashara. Kopa pesa ukiwa unaendeleza biashara. Hili likoje?
Hili limekaa vizuri. Hata mimi mara nyingi huwa nasisitiza. Unajua ni kwa nini huyo mtaalamu wako alisema hivyo? Yusta, nikwambie kitu kimoja. Huna kitu chochote, unakopa pesa. Ile pesa ukiikopa ndani ya mwezi mmoja unatakiwa uanze kuirudisha.
Marejesho.
Sawa. Sasa huna biashara, ndio unaanza biashara. Utafute frame, si ndio? Uweke mzigo, ukae, uanze kuzunguka. Ujue yani mzunguko wako kwa siku ni kiasi gani na kile kiwango cha pesa ulichokopa hukijui. Yusta, lazima utafeli. Lakini ukiwa una biashara unajua kabisa mimi kwa siku labda nauza 100,000. Hata kule unapoenda kukopa utajua kabisa limiti ya rejesho lako, utawaambia mimi nina uwezo wa kuweka kwa mwezi kiasi hiki, kwa sababu umeshaianzisha biashara. Kwa hiyo watu wengi wasipende kukopa kama hawana kitu. Kopa ukiwa una kitu. Ndio tunarudi pale kwenye point, kwa sababu mimi nilikuwa nishajipanga, niko vizuri. Kwa ile pesa niliyopewa, kwa kweli Yusta iliniongezea mafanikio makubwa sana sana mpaka nilipofikia hapa. Kwa hiyo ndo hiyo changamoto niliyoipata ya hapo kwenye hiyo bar, lodge and pub. Nikasema sasa hivi nataka nifanye biashara inayompendeza Mungu.
Sasa.
Ni ipi? Nikakaa, nikatafakari. Nikasema kwa nini nisifungue kitu hiki ninachokipenda sana? Ndio kufungua SuperMarket. Unajua SuperMarket ni biashara moja ambayo ni nzuri sana. Ingawa ina changamoto kidogo kwa sababu vitu vingi unatakiwa kuwa makini navyo. Sawa, hakuna biashara ambayo haina shida.
Kuwa makini kwa maana gani?
Yaani kuwa makini ni biashara ambayo watu wengi hata wateja wanaiba. Wateja wanaiba, wafanyakazi wanaiba na kuexpire kwa haraka. Kwa hiyo sasa ukiingia tu pupa hujui, unaweza nao usifike malengo yako unayoyataka. Umeona Yusta?
Ndio.
Lakini ni biashara ambayo moja ni nzuri sana.
Ukiifanya vizuri kwa viwango na ukaisimamia vizuri. Ndio maana unaniona mimi ni CEO, mtu mkubwa sana. Lazima nijisifu hata kama mtu hatanisifia.
Sawa sawa.
Sawa?
Lazima
Yeah.
Inabidi sifa zianze
ujikubali mwenyewe.
Lazima nijikubali.
mwenyewe. Kweli bana.
Mimi najikubali hata mtu asiponikubali.
Potelea mbali.
Potelea mbali, sinajijua mwenyewe.
Kabisa. Na ndo sifa ya mwanamke kinara.
Umeona kujikubali.
Yani lazima ujikubali.
Kabisa.
Unajua watu wengine wivu, anaona tu huyu naye anajikweza kweza tu.
Ni kweli. Huyu naye mwenzangu kujikweza muhimu.
Umeona? Yes. Kwa hiyo sasa mimi najisifiaga mimi mwenyewe. Mimi ni mwanamke kinara na ni mwanamke wa kufaa kuigwa sana.
Ndio. Safi. Unastahili, ndio maana upo hapa kwenye MamaMia.
Na ndio maana nimefurahi kuwa hapa na nyinyi kina mama wenzangu.
Kabisa. Hongera sana na karibu sana.
Nashukuru sana. Kwa hiyo Yusta, mpaka hapa nilipofikia kuwa na hizi supermarket si moja, nina matawi tofauti tofauti sehemu ya hapa Dar es Salaam yanaendelea, lakini sikuona tu nisimame na hicho kimoja. Sawa? Sasa hivi kina mama tunataka tufikie lengo uliolisema.
Ndio.
Kila siku sio hawa ndio wanaokuwa mabilionea tu. Kwa nini na sisi tusiwe mabilionea? Kwa hiyo unapoona umefikia lengo hili, level hii, lazima useme kwa nini nisiongeze na kitu kingine ili niweze kupanda. Kwa hiyo mwaka huu kuna kitu kingine nimekianzisha, ninakodisha magari. Hata Mariam ukiolewa, wewe ukiolewa au wakioa, umeona ushaolewa, ila hawa naona kama
Wacha. Mimi nishaolewa.
Kuna mtu uliyemwambia akioa naona kafurahi sana.
hawana pete. Anaona amecheka.
Kwa naona linamuhusu, utapata discount.
Yeah.
Kabisa.
Naongea kwa niaba ya CEO.
Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekiongeza tena. Kwa hiyo jue kina mama tunaweza jamani.
Sawa sawa. Ni kweli.
Ukiamua kufanya kitu fulani tunafika mbali. Sawa Yusta?
Sawa sawa, hongera
Ni kweli.
Yeah, ndio hivyo.
sana.
Msikilizaji wa MamaMia ya EastAfricaRadio, bado tupo na kinara wetu hapa Devota David Mkwawa, afisa mtendaji mkuu huyo CEO wa First SuperMarket. Tunaye hapa. Wewe endelea kutusikiliza, uendelee kupata mazuri, ujifunze mengi ili tunapomaliza naye ujue nini unapenda, alafu ukienda kutaka ushauri kwake, ujue kabisa njia ipi unapitia ufikie kule kwenye ndoto zako. Usiendelee kulala lakini kwenye kufikia kwenye ndoto zako.